Amali ni ufundi na ufundi stadi. Tutajitahidi kuweka nguvu sana kwenye ufundi, ambao bahati mbaya kuna wakati wa mageuzi ilionekana sekondari za ufundi ni ghali sana, zikafutwa tu. Tulikuwa na Moshi Tech, tulikuwa na Tanga Tech, Bwiru Tech, Ifunda Tech. Hizo shule ilikuwa ukimaliza form 4 kwa kweli immediately unaweza ukaajiriwa mahali popote, na walikuwa wanafundisha vizuri kweli kweli. Sasa hizo shule tumejaribu kuzifufua, lakini bado kuna vitu vingi sana vya kufanya kwenye hizo shule. Itakuwa ni kazi yenu, jukumu lenu kwenda kukagua, kushauri serikali na kushauri vile vile sekta binafsi ambazo tunataka na zenyewe ziingie kwenye shule hizo. Ili na hizi polytechnic sasa zipate watu wengi wapate diploma. Kuna kauli moja ningekuwa na kompyuta ningefungua hapa ningeonyesha, huyu bwana ambaye ni CEO wa Apple anasema, Apple si unajua anatengeneza hizi iPhone na kadhalika, kompyuta. Anasema watu wengi wanadhani tunaenda kuwekeza China kwa sababu gharama ya rasilimali watu ni ndogo. Sema sijui wanafikiria China gani. Gharama ya kuajiri watu China ni kubwa na inazidi kuwa kubwa. Hatuendi China kwa sababu ya low cost of labor. Tunaenda China kwa sababu kuna technicians wengi katika eneo moja kuliko mahali pengine popote duniani. Kasema ukiwa Marekani huwezi kupata precision engineers, technicians wazuri kama unavyoweza kuwapata China. Na kauli yake akaendelea, dunia ilianza kuondoka kwenye vocational training kwenda kwenye academic zaidi, ila China hakuacha kuwa kwenye vocational training. Kwa hiyo tunaenda kuwekeza China kwa sababu wako mafundi wengi. Sasa sisi tunataka kuvutia uwekezaji ili vijana wetu wapate ajira. Sawa, tutatoa tax break muhimu, tunajenga umeme sasa utakuwa mwingi wa kutosha, safi. Miundombinu ya usafirishaji safi. Lakini hakusema hivyo vitu kwa China. Nakumbuka China mfumo wake wa kisiasa na Marekani, siongezi neno hapo. Lakini bado investor mkubwa wa Marekani anaenda kuwekeza China. Kinachomvutia kule ni kuwa na technicians wengi. Kwa hiyo na sisi tunapoenda katika shule za amali, tunataka amali katika nyanja zote, ufundi na ufundi stadi. Kwa kuanzia nguvu kubwa itaenda kwenye ufundi. Ndio maana tunatengeneza shule za ufundi 100 sasa hivi, na fedha zimeshatawanywa kuhakikisha kwamba kuna sekondari kama Tanga Tech, lakini tunataka hii sekondari ziwe actually nzuri, haziwezi kubaki ile teknoloji ile. Tushaomba kibali, nadhani baadaye tutapeleka timu India kwenda kuangalia wanafanyaje, tutaenda China kuangalia. Shamba kukutana na balozi wa Ujerumani tuangalie namna kwenda kujifunza kule, kwa tutengeneze technicians wengi sana. Kwa hilo liko mikononi mwenu kwenye mageuzi haya liko kwenu. Kwa tunawaomba sana baraza, mwenyekiti, mlifungulie macho, msi neglect hii sekondari kwa sababu na vyuo vingi tayari na kazi ni kubwa kwa kweli, lakini naomba msiliache hili kwa sababu sasa hizi sekondari kwa kweli ni sehemu ya vyuo. Kama kuna vyuo vinatoa certificate za amali, sasa tuna shule za sekondari zitatoa certificate za amali. Kwa hizo sekondari basically ni vyuo kwenu. Kama kuna vyuo vinatoa diploma ya amali, sasa tutakuwa na secondary high school ambazo zinatoa diploma ya amali. Kwa hiyo tunaomba mtupie jicho sana humo, na ujenzi wa hizo shule tutapenda mlione. Sasa kusogea mbele zaidi hapo ndio shida. Tumeona kila mtu anataka degree iwe ni academic. Kila mtu. Ukiangalia Mzumbe ilikuwa inatoa advanced diploma nzuri sana na watu wanaipenda, na this time mkurugenzi wa World Bank aliyeteuliwa juzi hapa tumeona kwenye vyombo vya habari kasoma Mzumbe. Ule utamaduni wa Mzumbe wa kuwa na ile elimu ya amali ilikuwa mzuri sana, lakini tukawa tunaita advanced diploma, basi watu wakanyanyapaa, wananyanyapaa, wanaona Sisi nasi tunataka tuwe degree. Sawa, sasa tumekubali iwe degree, lakini iwe ni degree ya amali, sio academic. Lakini sasa vile vile watu wanabadilisha, wanaenda tena kwenye academic. Ukienda chuo kikuu cha ushirika Moshi, you'll expect kitoe degree za amali kwenye mambo ya ushirika. Na hilo inabidi tulizungumze, tusaidiane kusonga mbele. Chuo hiki cha Kigamboni cha Mwalimu Nyerere, tunataka tuwe chuo kikuu. Naambia sasa hivi mnatoa degree, shida ni nini? Tunataka tu university. Sasa kwani shida yenu hasa ni nini? Tunataka tu tuwe university. Mmekwama wapi? Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba wale wanaosoma mkondo wa amali watapata degree, na hatutaita advanced diploma, degree, tutaita degree, lakini zisiachane na ule mkondo wa amali. Hiyo ni degree za amali, na wale wengi wataajirika kirahisi zaidi. Na to be honest, academicians, you don't need as many. You need academicians for sure. Lakini sasa kuna namna ya kuzicategorize, labda tutashauriana. Kwa mfano, degree ya medicine kwa kweli ni degree ya amali in my view. I might be wrong, lakini degree ya amali. Na wanafundishwa, wanaita nini ile body za watu? Nini? Cadaver. Lazima utafute mwili wa mtu alikufa ambaye ametoka mbali, wanamleta, mna practice kufanyia operation kwa sababu ni mafunzo ya kazi ya amali. Kwa hiyo huko tusaidiane kwenda. Tumeshawaelekeza wakuu wa vyuo vyetu hizi campus zinazojengwa kwa mradi wa HEET. Hizi campus tunataka zitoe degree za amali, na sisi tutaziita degree bachelor fine, masters fine, PhD fine, lakini tungetaka tuhakikishe kwamba tuna define vizuri za amali ili zisiwe tu academic, kuwe na separation na tusinyanyapae za academic, lakini I think progressively we need more ziwe kwenye mafunzo ya amali. Alafu tuna cream academicians because we need thinkers, we need philosophers in the country, we need historians. Hata katika field nyingine zinahitaji thinker, lakini we need people who are more practical ambao wanapata degree wakiingia kazini hapa au mahali popote duniani wanaweza kaajiriwa. Hilo nalo tushauriane, tuende. Sasa kulikuwa na, nilivyoenda Mbeya University nilikuta kulikuwa na katenesi kakutaka kufuta diploma, wanasema sasa si ni chuo kikuu tuondoe diploma. Sasa hivi nadhani lazima vyuo vikuu vikiwa na degree za amali zibaki za amali. Kama kuna diploma ibaki, tusiondoe. Tukitaka kuziseparate sana, tuna makampasi mengi tunaanzisha unaziseparate, lakini tusijenge tu degree nyingi hapa katikati watu hawapo. Chuo cha ardhi fine institution, lakini unajua mafunzo yao mostly ni more practical. So you need to na kudefine hiyo, labda mtatusaidia kwa sababu ni wataalamu. Kwa kwenye mageuzi tunahitaji sana haya, na at the heart of the education reforms, to be honest, is to vocationalize a significant segment of our education delivery system. Tunaanza kidogo, lakini tunataka baadaye kuwa na Ujerumani nadhani wanafanya hivyo. Pengine mtaenda kuangalia huko ili mzidi kutuguide. Mkishakuwa baraza baadaye, kama nilivyosema, nitakuwa napokea ushauri kutoka kwenu, sio mimi kuja kuwashauri. Sio kama yule mtu ambaye anakuwa na washauri wengi, hakutana nao yeye ndio anatoa ushauri afu anasema nashukuru niendelee, badala ya kusikiza ushauri. Mengine mawili labda niseme ambalo nimeliona kama practical problem, ili nadhani Dr. Mtayuga unalifahamu. Nadhani wakati tunaangalia hivi vyuo, watu wanaposoma wanakuwa na expectations. Moja wapo wakati mwingine kuunganisha kwenda kufanya degree. Mtu anasoma diploma anataka akimaliza immediately ajoin university. Sasa kuna baadhi ya vyuo vinachelewesha kutoa matokeo. Kwa hiyo unakuta amemaliza, wanapambana, wanapiga simu kwetu, sisi bwana tunataka, tunaomba TCU wacheleweshe dirisha. Kwa nini? Hawajamaliza kutoa matokeo. Matokeo lazima aje na NACTVET, si ndio? Sasa wakichelewesha kuleta huku, na nyinyi mtachelewa kutoa. Kwa nadhani naomba hili mliwekee mkazo zaidi, kuweka ratiba ambayo ni clear, ikiwezekana kutuwekea tu system ambayo tunaweza tukachukua hatua kwa watu wanaochelewa, ili watu kama tulivyosema, tunaposimamia vyuo hivi tunaangalia matarajio ya wanaosoma, matarajio ya wanaowalipia, of course na matarajio ya nchi yetu kwamba tuna train labda ni engineers, we need quality engineers.
Sasa na matarajio mengine ni hayo, kusema kwamba mimi nataka kupitia diploma ili niendelee kwenda chuo kikuu. Hatutaki huo mlango ufungwe, tunataka tu uwezekano ili kusiwe na malalamiko. Hili nadhani mnaweza mkalifanyia kazi. Jingine kidogo labda la kuangalia ni bado institutional framework kati ya VETA na NACTVET, kuangalia overlapping katika usimamizi kwenye kanda na kadhalika. Nadhani niliwahi kulisemea hili lakini nilikuwa na VETA. Jaribu kuangalia. I think kuna sehemu tunaweza tukacut cost. Nadhani kwa sababu nyinyi ni regulatory bodies. Huko VETA tutaangalia cha kufanya, lakini na nyinyi mnaweza mkatushauri VETA za serikali, how to handle this na kadhalika. Sasa sitaki kusema mengi. Narudia tena kuwashukuru kwa kupokea na kukubali uteuzi. Mwenyekiti, nakushukuru sana. Najua uteuzi wa rais unaweza ukaukataa ukiwa na sababu kubwa sana. Nashukuru Mungu amekuweka wa afya njema na nini na umepokea kufanya kazi hii. Nashukuru wajumbe wengine wote kukubali uteuzi wetu na nawatakia kazi njema kwa muda wote mtakaokuwa mnafanya shughuli hii, na mtarajie ushirikiano maximum kutoka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Asanteni sana. Mwenyekiti wa baraza hili, wajumbe wote wa baraza, Samuel Nyantari Marwa, Mwajuma Ibrahim Ligwanda, Dr. Abdalla Shabani Ngondu na Mwajuma Dr. vile vile, Dr. Telemu Kasile, CPA Angelile Tende, Miss Mariam G. Manilwa, Engineer Professor Sylvester Mpanduji, Susan Ndomba Doran na Professor Kennedy Alila Grayson, wajumbe wote wa management ya NACTVET na watumishi wote, habari za saizi. Nashukuru kwamba mlikubali tufanye shughuli hii saizi. Kwa hiyo imeniwezesha kufanya mambo mengine na tunamalizia kwa shughuli ambayo ni muhimu sana, ambayo sikupenda kuikaimisha, nilitaka nije mwenyewe nione na sura nyingine hapa nazifahamu, Mpanduji kwa muda mrefu, Susan Doran, lakini wengine pamoja na kwamba majina yaliletwa na kupendekezwa na wadau, leo ndio naona sura, ndio nakumbuka, aha, walipendekeza na kusema huyu anapenda sana mambo haya. Kwa hiyo nilipenda nije niwaone vile vile in person. Lakini kwanza kabisa kwa kweli na shukrani za pekee kwa rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuteuliwa mwenyekiti bora sana. Huyu mwenyekiti ukiangalia CV yake inajitosheleza na kuzidi kwenye kazi. Kwa hiyo tuna matumaini makubwa sana dada yangu katika kazi iliyopewa. Rais wetu kwa kweli ameteua kwa namna ambayo itatuwezesha kwenda mbali sana. Una uzoefu ndani na nje ya nchi katika haya mambo. Kwa hiyo hakuchaguliwa kwa bahati mbaya, na rais wetu hachagui kwa bahati mbaya. Kwa hiyo tunamshukuru sana rais wetu, na nakushukuru sana kukubali uteuzi wa rais wetu vile vile, na wajumbe wengine wote ningependa kuwashukuru sana kukubali uteuzi wetu, kwa sababu bado huwa ni hiari tu. Unaweza bado ukasema niko busy na mambo yangu. Unaongoza SIDO, si bado uko SIDO profesa? Ukasema niko busy sana, tafuta mtu mwingine, lakini nimekubali kuja kwa ajili ya kutuwezesha kusonga mbele. Asanteni sana kwa kukubali uteuzi wetu. Sikumtambua mtendaji Dr. Rutayuga, lakini lazima niseme neno zuri tu kuhusu yeye kwa kazi anayofanya mpaka sasa hivi. Tunafurahia kazi yako unavyoendesha taasisi hii, na mimi napenda kukushukuru kwa kazi nzuri unayofanya. Shukrani hizo maanake zinaenda kwa watendaji wote na watumishi wote wa NACTVET. Sasa nyie mmeteuliwa kwa sababu ya uwezo wenu. Kwa hiyo kwa kweli nyie ndio mtakuwa mnaendesha sasa NACTVET kwa niaba ya serikali, na nyie ndio mtatushauri sisi. Sasa kuna utani mmoja walisema, mtu mmoja sio kundani, alikuwa na washauri wengi sana, washauri kama 1700 hivi, ila hakutani nao.
Wako wengi sana, na siku akikutana nao yeye ndio anawashauri wale washauri. Sasa mimi siko hapa kuwashauri sana, kwa sababu kwa kweli nitategemea sana nyie, na mmekuja kwa nyadhifa mbalimbali ambazo zinatuwezesha sisi kulink up na matarajio ya wananchi wetu, matarajio ya rais wetu. Tajaribu tu ku highlight baadhi ya vitu ambavyo pengine na nyie mtaviangalia vizuri ili muweze kutushauri. Kubwa kuliko yote, najua sasa hivi mnasimamia taasisi takriban 1517. Hii idadi ni kubwa na ongezeko limefanyika kwa muda mfupi kwa asilimia 300, Asilimia 300. Na ni taasisi ambazo zinaendesha mafunzo. Nyingi hizi taasisi ni taasisi binafsi. Watu wamewekeza fedha kwa ajili ya kuunda taasisi hizi ambazo zinatoa huduma nzuri kwa wananchi wetu. Wazazi wanapeleka watoto kule, wanalipa ada na wana matarajio. Matarajio ni kwamba wanapata elimu, mafunzo mazuri, na kwamba baada ya yale mafunzo yatawasaidia katika maisha yao. Kwa hiyo ni jukumu kubwa sana la serikali ambalo sasa linakabidhiwa kwenu kusimamia utekelezaji wake. Matarajio ya wale watoto vijana wanaoenda katika hizi taasisi, katika vyuo hivi, matarajio ya wazazi wanaolipa ada kwa ajili ya watoto kwamba watasoma, watapata kitu kitakachowawezesha kuajiriwa, kujiajiri, kuendesha maisha yao. Na kwa jumla nchi yetu inahitaji sana watu wa level hii inayotolewa ya mafunzo ya ufundi stadi, ya ufundi na ufundi stadi. Ni jambo ambalo ni kubwa, tunalihitaji sana. Sasa wakati wa kusimamia shughuli hizi, kazi sio rahisi. Wengine mtakuwa mnajua, watendaji wa NACTVET mnafahamu. Kazi kubwa ni kuwezesha mafunzo yafanyike, hicho ndio kipaumbele. Lakini kusimamia yatolewe kwa viwango vinavyokubalika, kusimamia ubora. Nyakati nyingine swala la kusimamia ubora ni gumu, ni gumu. Ukisimamia ubora unaonekana mnoko, lakini lengo letu sio kuwa wanoko, lengo letu kubwa ni kuwezesha. Na siku zote tukiwa na changamoto, najua Rutayuga tumekuwa tukiongea, hebu washaurini, wawezesheni kwa namna inavyowezekana, na vile vile msirudi nyuma kwenye kusimamia ubora. Vyote vinaenda kwa pamoja. Hatuna raha yoyote ya kufunga chuo. Raha yetu ni kuona vyuo vingi zaidi, lakini hatuna raha yoyote ya kuwa na vyuo ambavyo vinatoa elimu ambayo sio. Raha yetu ni vyuo vyote vitoe elimu kulingana na matarajio. Katika hilo kuna maslahi gongana mtakutana nayo. Wako wachache watapenda kucut corners, lengo kupata wanafunzi wengi, lengo kupunguza gharama, bila kujali unapopunguza gharama inaathiri vipi ubora. Mfano mmoja, chuo kimoja chenye badala ya kufuata mitaala, unafahamu, kavuta wanafunzi tu kawa kinaendesha mtaala wake wenyewe. Sasa mtaala hautambuliki. Baada ya pale zogo. Kina Frame lilimaliza vizuri, wanafunzi walifidiwa vizuri na kutafuta sehemu nyingine kwenda kusoma, lakini usumbufu kwa sababu umeshapoteza muda. Umeingia kwenda kusoma lakini unachosoma hakitambuliki. Maeneo mengine tunafundisha vitu ambavyo kwa kweli ni nyeti sana. Afya. Anayetoka pale anaenda kutibu mtu. Sasa mtu ni tofauti hata na fundi wa magari, japokuwa nalo usipotengeneza vizuri breki zikikataa unaweza kusababisha ajali, lakini unapodili na mwili wa mtu kuna sensitivity kubwa zaidi. Na hivi vyuo vinavutia watu wengi na kila mtu anataka mtoto wake asome katika vyuo hivi.
Lazima tukubali kwamba sio kila mmoja ana qualify kusomea elimu hiyo, na tukitaka kutoa elimu hiyo lazima tuende kulingana na viwango vinavyotakiwa. Usipofanya hivyo, madhara yake of course ni makubwa sana. Kwa hiyo hili swala ni muhimu kwenu wote kuliangalia. Najua mnalifahamu, lakini najua tumeona hiyo tension inayotokea, watu wanalobi wakati mwingine, watu wanalalamika, jamaa wanatufanyia roho mbaya tu. Nimesema kazi yetu ya kwanza ni kuwezesha, lakini ni kusimamia. Havitengani. Kusimamia kuhakikisha kwamba matakwa ya wale wanaosoma, matakwa ya wazazi wanaowapeleka, matakwa ya uchumi na taifa letu kwa ujumla tunayakidhi, kwa hakuna kukata kona. Lakini kila mara kumsaidia mtu, hey, fanya hiki, sogea hivi, nenda hivi, uende. Lakini hatuwezi kukubali kucompromise kwa sababu madhara yake ni makubwa sana. Tunaposhusha viwango kunakuwa na nani. Lakini jingine kwenye ubora ni relevance. Kinachotolewa kinamsaidia kweli mtu, ndio bora, lakini kinamsaidia mtu. Ndio maana furahi dadangu Susan Ndomba uko hapa, yeye anatoka Association of Tanzania Employers, ndio? Kwa wale ni waajiri, akiwa hapa at least atakuwa anakumbusha, jamani, tuna uhaba wa watu wa kufanya weldings kwa mfano. Bomba kutoka Uganda kuja Tanga, natafuta welders wapo, inaonekana wanajua kazi lakini hawana international certification, kwa makampuni ya bima hakubali kulipa fidia kukitokea tatizo. Kwa maana hiyo anayetengeneza ile bomba hatakubali kutumia watu ambao hatimaye itakuja kuwaangusha. Kwa hiyo kujua kwamba katika uchumi tunahitaji nini kinaweza kutusaidia ni jambo zuri. Kulifanyika tracer study ya kuangalia vyuo, nadhani ilikuwa kwa ajili ya VETA, lakini tracer study ni muhimu sana na tracer study sasa hivi haitakiwi ngumu sana, kwa sababu siku hizi tuna simu. Mwanafunzi anaingia na simu, most of the time watu hawabadilishi namba zao za simu. Kwa hiyo ukisema unaenda kumtrace 5 years down the road, unaweza ukatumia simu ile ile tena. Umekaa ofisini unampigia, bwana, sisi hapa tunajaribu kufuatilia ulipomaliza hapa, sasa hivi uko wapi, unafanya kazi wapi, unaonaje elimu hii imekusaidia nini? Of course nakwenda kwa watu potential wanaoajiri na kwenda kuwauliza vipi, mnaonaje ubora wa hawa walioajiri. Kwa hilo moja la usimamizi na uwezeshaji mnalifahamu, naendelea kusisitiza kwa sababu mambo yanakatisha, yanakuja kwa waziri, waziri tusaidie, yaenda bungeni, tusaidie, tusaidie, yanapita kona mbalimbali. Sasa ikienda kwa mtu akigundua tunakwamisha kidogo, haiendi vizuri, lakini ikienda vile vile tukutana na compromise quality, nayo haiendi vizuri. It's upon us to know how to balance the two. La pili ambalo nataka kulizungumzia, nyinyi mnasimamia mafunzo ya ufundi na ufundi stadi hapa nchini. Mageuzi ya elimu yamerudisha sasa na atarudisha kwa kasi zaidi mafunzo ya ufundi na ufundi stadi. Na nyinyi mnafahamu ufundi Kiingereza technical education. Ufundi stadi ni masomo mengine vocational nyingine, kwa mfano ufundi cherehani, kilimo, ufugaji na kadhalika. Kwa ujumla wake ufundi na ufundi stadi ni mafunzo ya amali, mafunzo ya kazi. Kwa kweli nyinyi ni baraza la kusimamia mafunzo ya amali. Amali ni seti kubwa, mle ndani kuna ufundi na ufundi stadi. Katika mageuzi ya elimu tunawategemea sana kwenye hilo. Tumeanza sekondari ambazo zinatoa mkondo wa mafunzo ya amali, na vyeti watakavyopata wakimaliza kidato cha 4 ni cheti cha Baraza la Mitihani la Tanzania na cheti cha NACTVET. Kwa wanaenda kwenye mkondo ule watakuwa wanatoka na vyeti viwili. Nashukuru sana Dr. Rutayuga na timu yako, na kwa kweli nashukuru bodi vile vile ya baraza, japo ndio mmeanza kazi, lakini sifa na utukufu unaenda kwa baraza, kazi ikienda vizuri, kwamba mmefanya mazungumzo vizuri sana na baraza la mitihani namna ya kuassess masomo haya ambayo ni ya vitendo na kuhakikisha kwamba tunapata vyeti vinavyotoka. Lakini kama ninavyofahamu ni kwamba watapata baraza la mitihani katika masomo yote pamoja na yale ya amali, Alafu nyie mtatoa certification ya yale masomo ya amali. Kwa hiyo yule anayemaliza pale atakuwa na vyeti viwili, anaweza mara moja akaingia sokoni. Sasa katika hilo tunaomba muendelee kusimamia, muendelee kuangalia namna ya kuimprove. Na kwa kweli ningeomba tuwe tunafungua macho. Mitaala ni dynamic, sera lazima ikae kwa muda, lakini kwenda kuangalia nini zaidi kwenye mitaala tunaweza tukaimprove. Hata huko sekondari mafunzo ya amali. Na katika mtiririko huo, anayesoma form 1 mpaka form 4 mkondo wa amali, akimaliza atapata cheti mnachotoa NACTVET na cheti cha baraza la mitihani. Akienda high school amali atasoma miaka mitatu. Miaka mitatu atatoka na diploma ya NACTVET, atatoka na cheti cha form 6. Sasa hivi tuko mbioni kukamilisha ujenzi wa vyuo polytechnics 4: Kigoma, Mwanza, Mtwara na Zanzibar. Nataka ziwe polytechnics ambazo zinaweza kutumika kama high school. Tulikuwa tunaita DATEC zamani, kwa replication ya DATEC, lakini huko kwa ajili ya diploma. Na tumemaliza ujenzi wa chuo cha ufundi Dodoma, tumekabidhi DIT, lakini manake tunataka kiwe ni polytechnic kwa ajili hiyo. Itakuwa inatoa nafasi wanaomaliza form 4 kwenda kusoma kule. Katika haya mafunzo ya sekondari tutakuwa na nyanja zote. Tunataka music academy, tunataka sports academy, tunataka kwa kweli agriculture training nzuri sana, tunataka ufugaji, uvuvi, ufundi washi na kadhalika.